Sana, ndio maana imefika hatua imechukua kombe. Hao wengine wanahangaika hangaika tu, lakini timu bora hapa ni Chuichui, ndio maana imepata matokeo. Na mimi nawaeleza vijana wa hapa wajifunze kwa Chuichui. Chuichui timu yenye nidhamu nzuri, japokuwa hatujasoma timu yenye nidhamu, lakini sisi tuna nidhamu, ndio maana tumechukua kombe. Ili uchukue kombe ndio uwe na nidhamu, uheshimu mpinzani wako. Ukimheshimu mpinzani wako lazima ushinde mechi. Usipomheshimu mpinzani wako huwezi kupata matokeo. Ndio maana naona Chuichui imekuwa bingwa, imewaheshimu wapinzani. Kila mpinzani atakayekuja mbele yake na mheshimu, lakini mwisho wa siku inamwadabisha. Tumeshinda mechi tano, tuna pointi 17, japokuwa katibu kakosea kidogo, tuna pointi 14. Kwa hiyo timu ni bora sana kwa kijiji hiki cha Wiyenzele. Tushaenda Loje tukacheza ligi, tulionyesha watu uwezo hii Chui. Tukaenda Chipogoro tukafanya uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi niwahamasishe vijana wajiunge na Chui. Chui ni timu bora sana na ina wapenzi wengi, ina uwezo mkubwa, ina vijana. Yupo kijana wangu mmoja Eric, kwa Eric kijana, vijana kabisa wadogo wadogo hawa hapa. Huyu hapa na babu yangu yupo Musa, vijana wapo hawa hapa wanapiga mpira unaonekana. Mimi nawashauri hao vijana. Yupo Msamaria kapiga magoli mengi, lakini kwa ushauri mimi nitakaa nao. Mimi ni professional coach, nina cheti, sio kwamba nabahatisha. Sipati tu muda kukaa na hao vijana. Mimi nikikaa muda kata hii hakuna timu itakayosumbua Chui. Vijana wana talent, wanakosa tu maarifa madogo madogo kuongezewa, kwamba fika pale, fika pale, cheza mpira huu, kaba pale, kujiposition, funga. Lakini mimi nakuhakikishia kwa hapa, kwa hii kata, Chui ndo baba lao.
Nini faida ya michezo kwa vijana?